Habari yenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Ladies and gentlemen, how are you? Good afternoon guys. I think everybody's okay. Mashosti zangu mashabiki, hii ndiye ile karafuu nilikuwa nawaambia kwa baadhi ya wale ambao walikuwa wananiuliza inbox hawajaiona karafuu. Haya maji ndiye nimeweka ile karafuu. Alafu nikitaka kwenda kuoga au kwenda chooni, unachukua maji madogo unamimina. Unafanya maji ya kivuguvugu, unakwenda kujisafisha. Hapana ya moto, ya kivuguvugu. Sababu kama watu wenye wako nje kama South Africa wapi, nchi zetu zina baridi sana. Ukitumia maji ya baridi sana unaweza ukajiletea tatizo hata la kimwana mimba, ukaanza kumwaga maji ya uchafu, kutoka maji ya uchafu. Sasa kwa hiyo kama unajipenda, karafuu ndo hii nimeweka kwenye maji. Hapa haijakolea sababu nimeweka muda tu. Lakini kwa we kwa mfano unaichemshia maji, unaweka mkichupa afu unamalizisha siku 3, inakuwa imeshakoza, imesha change color. Sasa kwa hiyo kama na wewe unataka, ule ambaye alikuwa ananiuliza, wako so many, I think like 5 people walikuwa wananiuliza kuhusu maji ya karafuu. Maji ya karafuu ndo haya. Ukitaka kwenda kuoga, ukitaka kumuosha mume wako miguu, wewe mwenyewe ukitaka uoge kwa sababu unukie vizuri, karafuu ni kitu kizuri sana, karafuu ni tiba, karafuu ni chakula, karafuu ni kitu kizuri sana, usikose ndani mwana mama. Kama kuna wale ambao wanapenda kutumia hata hiliki. Hiliki kwa kumuwekea kwenye mume wako maji ya kuoga. Unaweza ukasaga hiliki yako ukaijungua. Ukijungua inakuwa poda. Ukishakuwa poda unaweka kwa maji ya mume wako ya kwenda kuoga. Hata wewe pia unaweza kuogea sababu mwili unukie vizuri ndugu yangu. Raha ya mwili usafi ndugu zangu. Raha ya mwanamke kunukia vizuri pia hata mwanaume. Raha ya mapenzi mke na mume nyote mnukie vizuri na watoto. Basi mambo ndo hayo. Karafuu ndo hii. Nafikiri mmeiona. Nimeweka kwenye maji muda tu ndiye maana haija change color. But ikifika kesho itakuwa imesha change color. Na ukitaka kutumia kazi kwako.